Nilipoanza kulia, walimu wakaninyamazisha. Waliponinyamazisha wakaniambia tufike kituo cha afya pale Matembwe.
Niligundua nilienda kupima kituo cha afya, maana kuna utaratibu kabla ya kufika shule inabidi upime kwanza afu uende na ile risiti uliopimia. Kwa hiyo nilivyopima nikakuta nimekuwa positive.
Kweli mwanangu akakutwa na ujauzito. Wakaniita mzazi kwamba mwanao ni mjamzito, inakupasa kurudi naye nyumbani, amekiuka taratibu za shule.
Wakamuelekeza hali halisi iliyopo, basi ikabidi anichukue mimi pamoja na vitu vyangu, tukarudi tukaenda kituo cha polisi hapo. Mama alisikitika, alinilaumu kwa nini mwanangu ulifanya hivyo, ila akasema yote mema tutalea, tutajitahidi kama nilivyowalea nyie, basi mtoto nitajitahidi nimlee.
Niliporudi naye nyumbani, nimeendelea kuishi naye mpaka kufikia hatua ya kujifungua. Mwanangu akaanza kuniambia, mama, maisha ya shamba siyawezi, kulima siwezi mama, naomba nirudishe shuleni kwa sababu Rais ameshatoa ridhaa kwamba tunatakiwa kurudi shuleni, naomba mama ufanye kila linalowezekana nirudi shuleni.
Na inaumiza pale ambapo mzazi anasikitika, binti yake umpata ujauzito, anaenda tena kuingia gharama, anaanza kukuhangaikia kutafutia hela.
Nikamwambia mimi saizi nimechoka, sitaweza. Akasema mama, jitahidi.
Agizo la Rais Samia Suluhu nilisikia kwenye TV kwamba ameruhusu wanafunzi warudi shuleni kutokana na sababu za msingi zilizowafanya waache shule.
Kwa kweli nimefurahi tu kupata ridhaa hii, kwa sababu hata mimi nilikuwa nikipata shida, kwa sababu hata nikikaa naye binti bado kuna mazingira alikuwa ananisumbua kwamba mama, kwa kweli natamani kurudi shuleni kutokana na mazingira tuliyo nayo, huenda baadaye nikawa msaada. Nikaona ile ameliongea la maana, kwa sababu ile ni kama ajali alipata.
Kunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu nishakata tamaa, sikujua kama nitapata tena nafasi ya kurudi shule.
MamaYukoKazini.